السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الشيخ رحمه الله: العمل بالقرآن والحديث. Baada ya kumaliza maashara al-ahibba fasl iliyotangulia inayofungamana na al-jihad na al-wala na kadhalika al-hakam na yale yaliyotangulia kutokamana na haya mambo matatu, nini maana ya jihad katika lugha ya Kiarabu na vile vile katika istilahi ya kisheria. وهكذا أخذنا معنى الولاء في اللغة العربية وهكذا في الاصطلاح الشرعي. Na vile vile tukaona nani anayeitwa wali, na tukasema wali ni yoyote yule atakayekusanya mambo mawili, almu'min attaqi, mwanadamu yoyote ambaye kwamba ni mu'min, ni mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile mchaji Mungu, akawa mbali na kila alichokikataza Allah subhanahu wa ta'ala, na akatekeleza yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, huyu atakuwa ni wali. Hata kama ni mfanyi biashara, si mwalimu wala si shekhe wala si imam, madamu yeye ni mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile ni mchaji Mungu, anatekeleza yale yote yanayomridhisha Allah jalla wa ala na kuwa mbali na yale yanayomkasirisha Allah, fahadha huwa alwali, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun, mawali wa Allah. Kisha kawaeleza kwa kusema alladhina amanu wa kanu yattaqun, mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala ni wale waliomwamini Mola wao, kadhalika wakanu yattaqun, wakawa wao ni wachaji Mungu, ni wenye kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kukatazika na kila alichokiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika tukaangazia ni kitu gani ambacho kwamba yamwajibu mwanadamu kuhukumu pale anapotaka kujihukumu, na tukasema Waislamu wote wanatakaniwa wahukumu mambo yao kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo ikhwani fillah, twaingia katika fasli nyingine ambayo kwamba ni muhimu sana kwa kila Muislamu aifahamu na aifanyie kazi fasli kama hii, ambayo ni al-amalu bilqur'ani wal hadith, ni kuifanyia kazi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kuzifanyia kazi sunna na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wazi Qur'an baada kuisoma na ukaifahamu na ukaielewa, ni wajib juu yako wewe uifanyie kazi, na yale yote yaliyomo ndani ya Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kutokamana na ahkam na tabia na akhlaq na mafunzo na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni wajib juu yako Yale yote yaliyomo ndani ya Qur'an uyafanyie kazi, ndugu yangu Muislamu. Kadhalik sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambazo kwamba ni sahiha zilizothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni wajib juu yetu sisi kuzifanyia kazi. Qala Sheikh rahimahullah, as-su'alu al-awwal, sema swala la kwanza, limadha anzala Allahu al-Qur'an, kwa nini Mola wetu ametuteremshia sisi kitabu chake ambacho kwamba ni Qur'an? Sasa ewe ndugu yangu Muislam ambaye kwamba ni mwenye kubandika aya za Allah subhanahu wa ta'ala katika milango ya nyumba yako au katika gari lako, ukabandika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa min sharri hasidin idha hasad, au katika nyumba yako ukaweka aya za Allah subhanahu wa ta'ala na ukazitengenezea picha ndani ya lile bango au kile anachokiweka yule mwanadamu, akaandika Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ila ghairi dhalik. Angalia ni sababu gani Allah subhanahu wa ta'ala ametuteremshia sisi Qur'an, au kuandika katika ukuta wa nyumba yako au katika misikiti. Kwaona msikiti mzima una aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala limadha anzala Allahu alquran, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametuteremshia sisi Qur'an? Qala anzala Allahu alqur'ana lil'amali bih, Allah subhanahu wa ta'ala ametuteremshia sisi Qur'an baada ya kuisoma na kuielewa, ni sisi kuifanyia kazi ile Qur'an. Haya ndiyo malengo ya kuteremshiwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kubandika aya za Allah subhanahu wa ta'ala au kuzivaa mkononi katika zile hirizi za Qur'an. Kullu hadhihi yani la tajuzu fi shari'atina, na sio malengo ya kuteremshiwa sisi Qur'an. Qur'an imeteremshwa kwetu sisi kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni sisi kuisoma ile Qur'an na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika kuisoma ile Qur'an na kuelewa madhumuni na malengo yaliyomo ndani ya Qur'an, hatimaye mwisho kuyafanyia kazi yale yaliyoko ndani ya Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya ndiyo malengo. Sasa ukimwona ndugu yako Muislam anabandika Qur'an na aya za Allah subhanahu wa ta'ala, imma katika kifua chake au katika shingo yake au katika mlango wake au katika gari lake, haya yote hayamo katika sheria ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala rahimahullah, baada ya kutoa hilo jawab atoa dalil. Qala ta'ala ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum fi surati Al-A'raf. Asema Sheikh Muhammad Jamil Zainu rahimahullah kutolea ushahidi jawabu lake, asema Allah aliyetukuka, ittabi'u, fuateni, ma unzila ilaykum min rabbikum, yale yaliyoteremshwa kwenu nyinyi kutoka kwa Mola wenu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah yuwaamrisha waja wake wayafanyie kazi na wayafate yale yaliyoteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao kwamba nini? Ni Al-Qur'an wa sunnatul Mustafa alayhi salatu wassalam. Qala wa qala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iqra'ul Qur'an, isomeni hiyo Qur'an, wa'malu bih, na hii ndiyo mahallu shahid, na muifanyie kazi hiyo Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla wa ala asema nini katika Qur'an? Wa aqimu salata wa atu zaka, Fanyie kazi hii aya, simamisha sala, na ikiwa una uwezo vile vile fanya nini? Toa zaka. Simamisha sala kwa masharti yake na nguzo zake na wajibati zake na kila kipengele alichokifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ibada ya sala, utakuwa umeifanyia kazi hii aya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini katika Qur'an? Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah subhanahu wa ta'ala awaamrisha waja wake wasiabudu isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni wajib juu yako uifanyie kazi hii aya. Allah jalla wa ala anasema fala'natullahi 'ala alkadhibin, laana ya Allah iwapate wale wanaosema uongo. Kwa hiyo lazima uitekeleze hii aya kwa kuwa mbali na kusema urongo, iyadhan billah. Kwa hiyo Qur'ani, ikhwani fillah, imeteremshwa kwetu sisi kuifanyia kazi yale yaliyomo ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala rahimahullah, ma hukmu al-amali bil hadith as-sahih, ni nini hukmu ya kuifanyia kazi hadith sahih iliyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Mwanachuoni amekuletea hadith wazi, hadith ambayo kwamba haina shaka ndani yake, isnadi yake ni sahih wazi. Nini hukmu ya huyu mwanadamu au uwajibu wa huyu mwanadamu juu ya ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Umeletewa hadithun sahihun sarihun min an-nabii sallallahu alayhi wasallam, wajibu wako wewe nini mbele ya ile hadith ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Qal al-amalu bil hadith as-sahih wajib. Ukishaona hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imethubutu na hadithi ambayo kwamba ni sahih, basi ujue ni wajib juu yako wewe kuifanyia kazi ile hadithi, wa ila utapata madhambi na utakuwa haujatekeleza aya ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni na muyafanyie kazi yale yaliyoteremshwa kutoka kwa Mola wenu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia mtume wake vitu viwili, Qur'an na vile vile nini, sunna za mtume alayhi salatu wassalam. Naam. Kwa hiyo pindi hadithi inapokuja na ukaambiwa kwamba hii hadithi ni sahihi, mtume ameamrisha jambo fulani, mtume amekataza jambo fulani, ujue ni wajibu juu yako wewe kuinyenyekea na kuifuata ile hadith pasina pingamizi wala khiyar, kwamba ukaangalia mazaji yako na matamanio yako kwamba hii hadithi utaifata ama hii hadithi huwezi kuifata. Hadha la yajuz. Muda wa kuwa ile hadith ni sahih, fala budda an ta'mala bih. Kwa nini? Asema liqaulihi ta'ala, kwa neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, na yale yote aliyokupeni na kukujilieni nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, fakhudhuhu, basi yapokeeni, muyachukue na muyafanyie kazi. Wama nahakum anhu fantahu, na yale yote aliyokukatazeni Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi komekeni nayo, maana msiwe karibu na hayo mambo, wala musiyafuate wala musiyafanyie kazi. Wazi. Kwa hiyo hii ni dalil sahihun sarihun ambayo kwamba anatuelezea Mola wetu subhanahu wa ta'ala ya kwamba pindi inapothibiti hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hayo ndiyo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni lazima tujisalimishe na tuifuate hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa maana nyingine, chunga ndugu yangu Muislam, Pindi unapoletewa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ukaikengeuka ile hadithi, utakuwa umekwenda kinyume na kombo na hii aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, alaikum bisunnati, lazimianeni na sunna yangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin, na vile vile sunna ya makhalifa walioongoka almahdiyin, tamassaku biha, shikamaneni na hizo sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikhwani fillah, anatuamrisha sisi wafuasi wake tushikamane na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni wewe sasa kuanza kuzisoma na kuzitafuta zile sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umeambiwa jambo hili ni sunna, litekeleze. Jambo hili ni bid'a, achana nalo. Jambo hili Mtume ameliamrisha, litekeleze. Jambo hili Mtume amelikataza, kaa nalo mbali. Huko ndiko kufaulu, ikhwani fillah, na ndiko kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pepo ya Allah jalla wa ala ni jambo jepesi, ikhwani fillah, kwa yule anayetaka huu uwepesi, kwa yule anayetaka huu uwepesi. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasemaje? Kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa. Yani wewe waletoa mambo mazuri, kisha uambue watu wote haya mambo mazuri watapata, kama vile Ramadhani. Uje uambiwe watu wote wa huu mtaa watapata bahasha isipokuwa yule atakayekataa kupokea ile bahasha. Utaonekaniwa wewe wazungumza maneno ambayo kwamba hayana msingi, sah wala la? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelezea masahaba na kuwatoa katika akili zao na fahamu zao ile ishkal iliyowapata. Akawaambia, manake masahaba walimuuliza, waman yaba ya Rasulullah, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ilivyoelezewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wadhih, maladhat na mambo mazuri mazuri ya kila aina yaliyomo ndani ya pepo. Masahaba wakamuuliza, na nani anayetaka kukataa pepo ya Allah? Hapa ndipo akawaeleza, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, yoyote atakayenitii akafuata maamrisho yangu na kuwa mbali na makatazo niliyoyakataza, huyu ataingia peponi. Wa man asani, na atakayeniasi mimi, huyu amekataa kuingia peponi. Wa hadha huwa ikhwani fillah, hadha huwa. Kwa hiyo pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mambo mawili: fuata, usifuate. Muamini Allah subhanahu wa ta'ala, mkufuru Iblis na sheitan na kila ambacho kwamba ni chenye kuabudiwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqat al-iman wal-kufur, ni wewe uamini na ukufuru. Uamini kitu gani? Muamini Allah subhanahu wa ta'ala na umkufuru kila yule anayeabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana umkanushe ya kwamba hastahiki huyo anayeabudiwa kinyume na Allah kupelekewa ibada, bali anayestahiki kupelekewa ibada nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. I'mal la ta'mal, fuata na utendee kazi, na huku vile vile usifuate. Fuata kitu gani? Maamrisho ya Mtume, maamrisho ya Allah. Kadhalika usifuate makatazo ya Allah na makatazo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Wazi? Kwa hiyo ikhwani fillah, mambo mawili muhimu sana. Qur'ani imeteremshwa kwetu sisi kuisoma na kuifahamu na kuifanyia kazi. Haijateremshwa Qur'an kuwa ni pambo uiweke aya za Allah subhanahu wa ta'ala katika ukuta wa sitting room yako au katika bedroom yako au katika gari lako ukaandika wa min sharri hasidin idha hasad, kisa ili gari lako lisipigwe jicho. Abadan, abadan.
Unaponunua kitu chako jibariki, muombe Allah subhanahu wa ta'ala abariki jambo lako. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wewe unapomwona ndugu yako Muislamu yuko katika neema, mbariki, kwa sababu al-ainu haqqun, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini wewe bandika katika gari lako wa min sharri hasidin idha hasad, au katika nyumba yako Ayatul Kursi. Haya yote hayamo katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma qala rahimahullah, hal nastaghni bilqur'ani anil hadith? Masala mengine muhimu matatu au masala ya tatu ambayo kwamba ni muhimu, hal nastaghni bilqur'ani anil hadith? Je, yajuzu kwetu sisi kujitosheleza na Qur'ani pasina hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa maana yani wewe katika hii dini wafuata Qur'ani peke yake, ama hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam wewe hauzitaki, kwa hoja kwambia wajua hadithi za Mtume zina khilafu, huyu atakwambia hii ni sahih, yule mwingine atakwambia hii ni dhaif. Kwa hiyo kutoka katika hii khilaf, mimi naona nifuate Qur'ani peke yake. Na hichi kipote kiko, ikhwani fillah, kwa jina Alquraniyun, wale wanaofuata Qur'ani peke yake na kukengeuka hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam wanafahamika kwa hili jina Alquraniyun, wa hum kuffar, ikhwani fillah, waqad kaffarahum alulama rahimahumullahu ta'ala. Watu wanaopinga hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na kwamba sisi hatufuati hadithi za Mtume, sisi twafuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hawa ni makafiri, kwa sababu watakuwa wameikadhibisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wamemkadhibisha Allah aliyemteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam nini? Sunna zake alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kusema kwamba mimi nafuata Qur'ani peke yake, huko ni kumtia dosari Allah waliyadhu billah, na vile vile kumkanusha Allah na kukanusha kitabu chake jalla wa ala. Wazi? Kwa hiyo jawabu nini? Qala rahimahullah, la nastaghni bilqur'ani anil hadith, sisi hatujitoshelezi na Qur'ani peke yake pasina hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatujitoshelezi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa aqimu salata wa ish wa atu zaka. Sasa Musa, ikiwa huyu mtu anasema ni mwenye kufuata Qur'ani peke yake, Allah anasema simamisheni sala, amejuaje kwamba sala ziko tano? Kwamba kuna adhuhuri, al-asri, al-maghrib, al-isha na al-fajir? Amejuaje ikiwa wewe wadai wafuata Qur'ani peke yake? Sala lingine twakuuliza wewe unayefuata Qur'ani peke yake wala hautaki hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, nani aliyekuambia au katika aya gani ya kwamba alfajiri ina rakaa mbili? Katika aya gani ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala umeambiwa kwamba adhuhuri ni rakaa nne na alasiri ni rakaa nne na magharibi ni tatu na isha ni nne? Aina yujad hadha fi alquran? Kwa hiyo wewe wasali ama husali? Ukiwa husali hayo mambo mengine, bila shaka utasema wewe wasali. Wasali sala gani? Wasali sala tano. Umetoa wapi katika Qur'an ya kwamba sala ni tano pamoja na rakaa zake na yale yanayotekelezwa katika ile sala, ya kwamba pindi unapotaka anza kusali piga takbiratul ihram, ulete dua alistiftah, usome suratul Fatiha, pindi unapotaka kurukuu ulete takbira, usome subhana rabbiyal azim, na maelezo yote kiujumla yanayofungamana na sala umeyatoa wapi?
Kwa hiyo huku ni kukadhibisha kitabu cha nani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi? Wa atu zaka, na toeni zaka. Umejuaje ya kwamba zaka kiwango chake ni hiki? Na masail mbalimbali na maelezo mbalimbali yanayofungamana na zaka, yote hayo umeyafahamu kupitia nini? Sunna za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wazi? Kwa ndio maana maulama wakasema yoyote anayedai ya kwamba yeye ni mwenye kujitosheleza na Qur'an na kitabu cha Allah Jalla wa Ala pasina hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyo atakuwa ni kafir, kwa sababu atakuwa amekadhibisha yale yaliyomo ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haijuzu kwetu sisi kujitosheleza na Qur'an pasina sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Asema qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake, na tumekuteremshia wewe adhikra, ambayo ni sunna tulizokuteremshia wewe. Kwa nini? Litubayyana linnasi, ili uwabainishie watu, ma nuzila ilayhim, yale walioteremshiwa wao katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi? Kwa hiyo ile wa aqimu salata ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akateremshiwa adhikra na Mola wake atueleze kwamba sala ni tano, adhuhuri ni rakaa 4, na wakati wake ni kuanzia wakati maalum na wakati wake wa kuisha ni wakati kadha wa kadha, na magharibi ni rakaa 3, unaingia wakati wa magharibi wakati kadha na unaisha wakati kadha, wa hakadha ikhwani fillah. Na vile vile waatu zakata, akatubainishia zaka masharti yake, kina nani wanaofaa kupewa zaka, ila ghairi dhalika min masaili as-sala waz-zaka wa ghairihima. Wazi? Naam. Kwa hiyo hatutoshelezeki na Qur'an pasina sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadith nyingine ya wazi, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ala wa inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu. Awaambia masahaba zake, jueni ya kwamba mimi nimeteremshiwa Qur'ani na Mola wangu subhanahu wa ta'ala, wa mithlahu ma'ahu, na mfano wake pamoja na Qur'an ambao nini? Ni sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wazi ya ikhwani fillah? Naam. Fi ishkal awad? Tayib. Masala ya nne ikhwani fillah, ambayo kwamba ni masala muhimu kabisa na ni masala ambayo kwamba mara nyingi fitna hutokezea kupitia masala kama haya, na mizozo vile vile hutokea kupitia masala kama haya ambayo kwamba ni muhimu wanafunzi hususan na Waislamu umuman kuyaelewa na kuyadiriki masala kama haya. Qala alayhi rahmatullah, hal nuqaddimu qawlan ala qawli Allahi wa rasulih? Je, yapaswa kwetu sisi na je yajuzu kwetu sisi tutangulize kauli ya yoyote yule atakayekuwa juu ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Je, yajuzu ya Musa kutanguliza kauli sawasawa ni ya mwanadamu yoyote yule atakayekuwa, ima ni mwanachuoni au ni kiongozi au ni mtu wa kawaida, ukatanguliza kauli yake juu ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Sura ya masala imeeleweka. Tayib. Qala rahimahullah, la nuqaddimu qawlan ala qawli Allahi wa rasuli, hatufai sisi kutanguliza Kauli ya yoyote yule atakayekuwa juu ya kauli ya Allah na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini? Qala liqaulihi ta'ala, kwa ajili ya neno lake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema katika surati al-Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, msitangulize mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam kitu chochote, mtu yoyote na kauli yoyote. Ikhwani fillah, wazi. Kwa hiyo unatakaniwa uwe ni mwenye kutanguliza kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala na kauli ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama kauli isiyokuwa ya Allah, kauli isiyokuwa ya mtume sallallahu alayhi wasallam, sisi ni wenye kuifuata na kuitanguliza endapo kauli ile itaandamana na kushikana na kwenda sambamba na kauli ya Allah na kauli ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Vinginevyo kauli kama ile tunaiwacha, na ikiwa yule mwanachuoni utukufu wake uko pale pale na ihtiram yetu sisi kwake yeye iko pale pale, na wala haimaanishi kutofuata kwetu na kutoitanguliza kauli ya mwanachuoni fulani kwamba ni kumtia dosari. La, abadan, haimaanishi hivyo abadan. Kutofata kauli ya mwanachuoni ambayo imekwenda kinyume na kauli ya Allah na kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam, huko si kumtia dosari yule mwanachuoni, wazi, wala si kutokuwa na ihtiram na yule mwanachuoni, kwa sababu hivyo ndivyo alivyotufundisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa ajili ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa kwa kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanachuoni ametoa fatwa, amejitahidi, lakini amekosea, yeye ana udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni mwenye kupata thawabu ujra moja kama alivyoelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini wewe mwenye kufuata kiupofu upofu, wala hufuati dalil, wala huna haja ya dalil, imma katika Qur'an au katika kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, udhuru wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni upi? Tuko pamoja ikhwani fillah? Hadha huwa maashara al-ahibba. Na ndio maana akasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kama alivyoelezea Sheikh hapa rahimahullah, qala wa qawlu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kadhalika akitolea ushahidi masala haya ya kutanguliza kauli ya yoyote yule atakayekuwa juu ya kauli ya Allah na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Ibn Abbas, akhsha an tanzila alaykum hijaratun min as-sama. Wazi, alikuwa akijadiliana na baadhi ya masahaba wenzake kuhusiana na nini? Na sampuli za kufanya haji. Kama mnavyojua sampuli ziko tatu. Kuna sampuli au aina ya at-tamattu, kuna kadhalika al-ifrad na nyingine ya tatu. Kwa hiyo Ibn Abbas alikuwa akiwaambia ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amefadhilisha aina ya haj ya tamattu. Wazi, aina ya haj ya tamattu. Baadhi ya masahaba waliokuwa pamoja na yeye wakamwambia, lakini Abu Bakar, lakini Umar alikuwa akifanya hivi na yuwapendelea hivi. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akakasirika sana, na yuwajua cheo cha Abu Bakar mbele yake, yuwajua cheo cha Umar mbele yake.
Hakuna sahaba bora na kiumbe bora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nani? Abu Bakar. Wa pili ni Umar radhiyallahu anhu wa arda. Hayo yote alikuwa akiyafahamu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, lakini pamoja na hayo angalia amesema nini? Nachelea isije ikaja ikawaangukia nyinyi mvua ya mawe kutoka mbinguni. Kwa nini? Qal aqulu lakum qala rasulullah, mimi nawaambia katika haya masala Mtume ansema hivi, wataquluna qala Abu Bakr wa Umar, kisha nyinyi mwaniambia Abu Bakar ansema hivi na Umar ansema hivi. Wazi ikhwani fillah, yani mimi nawapatia dalil kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nyinyi mwaleta maneno ya nani? Ya Abu Bakar na ya Umar radhiyallahu anhuma juu ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hii ni dalili ya wazi ikhwani fillah kuonyesha ya kwamba pindi inapothibiti hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hufuai kuleta kauli ya yoyote yule atakayekuwa, ukaiweka ile kauli yake juu ya kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam. Wazi ikhwani fillah. Na ndio maana al-Allama al-Albani rahimahullah akasema maneno yake yaliyorekodiwa katika kaseti na kanda za Silsilatul Huda wan Nur kanda ya 1036, asema rahimahullah, faman kana minkum harisan an yakuna habiban lillah azza wa jal فعليه أن يخلص اتباعه لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Asema yoyote kati yenu anayetaka kuwa na pupa na kuwa kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni juu yake ajalie kule kufuata kwake amfate Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Wazi? Asimfuate kinyume na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa kweli wadai wewe ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, basi mfuate nani? Mtume alayhi salatu wassalam. Naam ikhwani fillah. Thumma qala rahimahullah, mas'ala mengine muhimu sana ikhwani fillah. Qala madha naf'alu idha ikhtalafna. Musa, umekhtalifiana na ndugu yako Awadh, kitu gani kinachowapasa nyinyi watu wawili mufanye? Je, wewe Musa utakaniwa uipigie debe kauli yako, au Awadh watakaniwa ushikamane na kauli yako hata kama ni batil, na uwe hapo hapo na uipigie debe? Aljawabu la. Kwa sasa tazameni ikhwani fillah, Sheikh Muhammad Jamil Zainu anatupatia mwongozo gani tunapokhtalifiana. Usiniambie shekhe wangu ansema hivi, kwa hiyo lazima umfuate shekhe wangu, na wewe mwingine unasema shekhe langu ansema hivi, kwa hiyo lazima umfuate yule shekhe, kwa kuwa tunzozana. Takuwa kuna suluhisho? Hakuna suluhisho, kila mmoja ampigania nani? Shekhe wake. Madha qal? Qala rahimahullah, naudu ila alkitabi wassunnati sahiha. Umezozana na ndugu yako Muislamu, wewe wasema hii ni sunna, yeye asema la, hii ni bid'a. Wewe wasema la, hili jambo ni wajib, yule mwenzako asema la, hili jambo ni sunna, si wajibu. Wewe wasema hili jambo ni nguzo, yule mwenzako asema la, hili jambo ni sunna tu, sio nguzo. Wazi? Kwa hiyo mumekhtalifiana, mumezozana, nini suluhisho ikhwani fillah, na nini marejeo yetu pindi tunapotofautiana? Qala naudu ila alkitabi, wajibu wetu ni sisi kurejea katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wasunnati sahiha, na sunna sahih za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Allah ta'ala, asema Allah subhanahu wa ta'ala, fa in tanaza'tum Na pindi mtakapozozana, fi shay'in, katika jambo lolote, jambo la dini au jambo la kidunia, farudduhu ila Allahi war rasul, basi liregesheni hilo jambo na huo mzozo wenu uregesheni katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Farudduhu ila Allah ay ila kitabillah, regesheni hilo jambo kwa Allah, yani katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tazameni Allah anasema nini katika kitabu chake kutokamana na hayo masala mliyozozana. War rasul, na vile vile yaregesheni hayo masala na regesheni huo mzozano na mzozo wenu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wazi? Kwa hiyo masahaba walikuwa wakiregea kwa Mtume pindi alipokuwa hai, na alipokufa tunaregea katika sunna zake ambazo kwamba ni sahiha zilizothibiti kwake yeye alayhi salatu wassalam. Wazi? Qala in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa kweli nyinyi mnamuamini Allah na siku ya mwisho, dhalika khairun, hilo jambo ni khairi kwenu nyinyi pindi mtakapolifanya, wa ahsanu ta'wila. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alaykum bisunnati, shikamaneni lazimianeni na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyina tamassaku biha. Hii hadithi ikhwani fillah, hatuwezi tukapata ile mahallu shahid mpaka turegee nyuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba zake, waman ya'ish شو الحديث فسيرى اختلافا كثيرا. Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba zake, na pindi mutakapoishi mutaona ikhtilaf, na zitakuja ikhtilaf nyingi sana. Kwa hiyo huu ni ugonjwa na ni janga, Mtume analitoa kisha anatoa dawa yake. Akawaambia nini? Pindi mtakapoona mizozo kama hiyo imewakumba na kuwapata, fa'alaykum bisunnati, regeeni na mushikamane na sunna zangu na sunna za wale makhalifa wangu walioongoka. Tamassaku biha, shikamaneni nazo kisawasawa. Kwa hiyo hiyo ndiyo suluhisho ikhwani fillah. Pindi unapotatizana na ndugu yako Muislam, msitete, regeeni katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, mujue nani yuko katika haki. Regeeni katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, mutapata suluhisho la huo mzozo wenu. Wallahu almusta'an. Thumma qala rahimahullah, السؤال السادس: كيف تحب الله ورسوله؟ Madai ya kumpenda Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yamekuwa ni mingi sana ikhwani fillah, na wale wanaodai mapenzi ya Allah na hususan mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wingi sana maashara alahibba. Kwa hiyo tazama, shekhe anakwambia kaifa tuhibbu Allah, vipi wewe utazingatiwa ni mwenye kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata kitu gani, na ni wakati gani utazingatiwa wewe ni mwenye kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kufanya kitu gani? Wazi? Je, kwa kuimba, kwa kucheza na mambo mengineyo ambayo kwamba hayajathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha useme kwamba haya ndiyo mapenzi ya Mtume? Jawabu, Sheikh anasema uhibbuhuma bita'atihima, mimi nawapenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam kwa kuwatii wao. Idhan hadhihi hiya almahabbatu alhaqiqiyya, mapenzi ya kikweli, mapenzi ya kiuhakika ni sisi kumfuata Allah na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo yale yote aliyokuamrisha Allah yafate, Huko ndiko kumpenda Allah. Yale yote aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam na yale aliyoyafundisha yafate, huko ndiko kumpenda nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vinginevyo jidanganye nafsi yako na utawadanganya wale watakao kukuelewa na kukuamini kwa kumzulia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha ukadai ya kwamba hayo ndiyo mapenzi. Abadan, hayawezi kuwa ni mapenzi mambo aliyozuliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam ikhwani fillah, na ushahidi asema uhibbuhuma bita'atihima, mimi nampenda Allah na mtume wake kwa kuwatii, wattibai awamirihima, na kufuata nini? Maamrisho yao. Wallahu almusta'an. Qala ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, qul in kuntum tuhibbuna Allah, waambie Muhammad, ikiwa kweli nyinyi mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni yuhibbukum Allah, basi nifuateni mimi na Allah vile vile atakupendeni. Wayaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. وقال صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Hawezi akaamini mmoja wenu mpaka mimi niwe ni mwenye kupendeza zaidi kwake yeye na anipende zaidi mimi kuliko babake wala mtoto wake wala watu wote katika huu ulimwengu. Na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kushatangulia ni kwa kitu gani? Kufuata maamrisho yake na kumtii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma qala rahimahullah, hal natruk al-amal wa nattakilu ala al-qadar? Watu wa qadar hao sasa. Asema Sheikh rahimahullah, je, yajuzu kwetu sisi kuacha kufanya matendo mema, kuacha kufanya amali kwa kisingizio cha kutegemea qadar? Kwa mfano, mtu yuaiba, mtu hasali, yasema urongo, wewe umwambia tubia, rejea kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala, akwambia hivi ndivyo alivyoniandikia Allah subhanahu wa ta'ala, mbona husali? Allah amenikadiria hivi. Je, yajuzu sisi kuacha kufanya a'mal as-saliha kwa kutegemea qadar, ya kwamba Allah ashaniandikia, ikiwa mimi ni mwema, mimi ni mwema, kama mimi nitasali, Allah ashaandika mimi nitasali. Wazi? Eh, naam. Qala rahimahullah, la natruku al-amal, haifai kwetu sisi kuacha amali, kuacha matendo kwa kisingizio cha qadar. Wazi? Kama ni kweli qadar, toka barabarani nenda ukagongwe na gari alafu sema ni qadar. Nani aweza kafanya hivyo? Hakuna. Wazi? Qala la natruku al-amal, haifai kwetu sisi kuacha nini? Kuacha kufanya amal, ikhwani fillah, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra. Wadha. Allah subhanahu wa ta'ala asisitiza waja wake wafanye amali kwa sababu yeye ni mwenye kuwafanyia wao wepesi katika yale watakayoyafanya. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kama alivyosema Sheikh hapa rahimahullah, wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lah. I'malu, tekelezeni amali, fanyeni matendo, fakullun muyassarun, kwani hakika kila mmoja wenu amefanyiwa wepesi na Allah subhanahu wa ta'ala, lima khuliqa lah, kwa kile alichoumbiwa nalo. Hafidhakumullah. Kwa hiyo haifai mwanadamu, ikhwani fillah, kuacha kutekeleza matendo mema akasema mimi nafanya qadar, mimi naegemea qadar. La, haifai ikhwani fillah, bali fanya matendo. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema nini? Ya kwamba jazaan bima kanu ya'malun, haya malipo Ni kwa sababu na kutokamana na yale waliokuwa wakiyafanya hapa duniani. Wazi? Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.